Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo, taarifa ya kimichezo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 6 wa kigeni ambao watakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili, na tayari baadhi yao wameshapewa mikataba ya awali katika kikosi hiko chenye makazi ya Bunju mkoani Dar es Salaam. Ifahamike klabu ya soka ya Simba kupitia kwa kamati inayosimamia usajili ikiongozwa na mwenyekiti mwenyewe wa usajili ambaye ni Cletus Magori, bila kusahau mtendaji mkuu ambaye anahusika na mambo yote ndani ya kikosi cha Simba Mwanamaba Barbara Gonzalez, wameanza mchakato wa kufanya na mazungumzo baadhi ya wachezaji ambao wamependekezwa na kocha Pablo Franco Martini kwa ajili ya kuja kuitengeneza Simba mpya, Simba ambayo itakwenda kutikisa kimataifa katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba Sports Club, usiache kulike video hii, kisha nenda eneo la comment kwa upande wako unaikubali klabu hii kwa asilimia ngapi, kisha tutakuja kuruka na kusoma komenti zako mpenzi mfuatiliaji wa Top 5 Media. Tukienda kuanzia, hii ndiyo orodha ya wachezaji wa kwanza ambao watakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba katika dirisha kubwa. Ifahamike beki kitasa anayefahamika kwa jina la Nathan Fasika Idumba. Nathan Fasika Idumba anatokea katika nchi ya Kongo, kwa sasa anacheza soka la kulipwa katika nchi ya Afrika ya Kusini ama South Africa, ambapo anacheza katika klabu ya Cape Town City. Beki huyu ni beki haswa kwa sababu wamempa jina la Sergio Ramos. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo beki huyu anakaba mechi nyingi, ameweza kuibuka man of the match kama inavyoonekana katika video yetu. Huu ni Fasik Nathan Idumba akiwa ameshikilia tuzo yake ya mchezaji bora wa mechi katika ligi ya Afrika ya Kusini. Na nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba atakwenda kuchukua nafasi ya Pascal Serge Wawa ambaye umri wake umekwenda kwa sasa. Wawa ana umri wa miaka 28. Ukimwangalia Nathan Fasika Idumba ana umri wa miaka 26. Kwa hiyo ni beki ambaye atakaa kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba, na taarifa zinasema beki huyu yeye mwenyewe pia ameweza kuambia uongozi wa Cape Town City kwamba anahitaji kucheza klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo atakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba ambayo anaamini ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri katika mashindano haya ya kimataifa. Lakini mchezaji wa pili ambaye atakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba katika dirisha kubwa ni kiungo kutokea katika nchi ya Kongo ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya TP Englebert Mazembe. Hapa tukienda kuongelea kiungo anayefahamika kwa jina la Semanga Zonze, ambapo Semanga Zonze jina lake limeweza kupendekezwa na kocha Pablo Franco Martini mara baada ya Simba kushindwa kumnasa Stephane Aziz Ki. Huyu anacheza namba 10, ana uwezo wa kucheza kama holding midfielder ama box to box midfielder. Kwa hiyo atasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba kwenda kurithi nafasi ya Tadeo Lwanga ambaye kila kukichwa anakumbwa na majeraha, bila kusahau kocha Pablo Franco Martini hajauelewa uchezaji wa Tadeo Lwanga. Kwa hiyo Semanga Zonze atakwenda kuchukua nafasi ya Tadeo Lwanga ambaye anakwenda kumaliza mkataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini ukiachana na Semanga Zonze, mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, na taarifa zinasema na taarifa zinaripoti ni kuhusiana na winga machachari ambaye alifanya vizuri akiwa na wekundu wa Msimbazi katika msimu wa mwaka 2010 2011 kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone anakwenda kurejea katika kikosi cha Simba kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ambazo vyanzo vingi vinaripoti barani Afrika, vyanzo vya michezo, ni kuhusiana kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Pitso Mosimane ameweza kumpa option Miquissone aidha auzwe ama arudishwe kwa mkopo katika klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba ndio klabu ambayo ilimuuza kumpeleka Al Ahly na kule hapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Miquissone inahitaji atolewe kwa mkopo ili apate nafasi ya kucheza zaidi. Kwa hiyo Luis Jose Miquissone anahusishwa kurejea katika kikosi cha Simba, na mwanamaba Barbara Gonzalez taarifa zinadai yuko nchini Misri kwa ajili ya kukamilisha dilili, na Miquissone atakapojiunga na klabu ya soka ya Simba atakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Larry Kamucha Chabwali ambaye anakwenda kumaliza mkataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hao ndio wachezaji watatu wa kwanza, lakini orodha ya wachezaji wengine watatu ambao watakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni kama ifuatavyo. Hapa ni wachezaji hawa wa kigeni. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Frank Etoga Mbela. Frank Etoga Mbele ni mchezaji ambaye anacheza soka la kulipwa katika nchi ya Ghana, anaitumikia klabu ya Asante Kotoko akiwa ni raia wa Ivory Coast. Mchezaji huyu tunaona kunako ligi kuu ya nchini Ghana ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana. Mpaka sasa amefanikiwa kucheza michezo 21 ya ligi kuu ya nchini Ghana na amefunga mabao 19. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, ni mchezaji ambaye anajua kuscore hat-trick. Kutokana na safu ya ushambuliaji ya Simba kuwa na wachezaji ambao wamezeka, basi mchezaji Meddie Kagere ambaye anakwenda kumaliza mkataba na kikosi cha Simba ndiye anayetajwa kuondoka katika kikosi hiko na kumpisha mchezaji anayofahamika kwa jina la Frank Etoga Mbela kuja kurithi mikoba mchezaji huyu mwenye umri mdogo miaka 20, lakini bara lake si la kitoto anapokuwa uwanjani. Lakini tukiachana na Frank Etoga Mbela, mchezaji mwingine ambaye anakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba na tayari ameshapewa mkataba wa awali ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri. Moses Phiri anacheza soka la kulipwa katika nchi ya Zambia katika klabu ya Zanaco na tayari ligi hiyo imeweza kumalizika. Mara baada ya ligi hiyo kumalizika, mchezaji huyu ameweza kuuaga uongozi na mashabiki wa klabu ya soka ya Zanaco na kuthibitisha kwamba katika dirisha kubwa hatokwenda kuwa nao. Kwa hiyo Moses Phiri inavyofahamika ndani ya kikosi cha Simba tayari wameshampa mkataba wa awali kwa sababu ilitakiwa msajili tokea dirisha dogo la usajili, lakini kutokana na timu ya soka ya Zanaco kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho, basi walikuwa wakimhitaji mchezaji huyu ambaye amemaliza katika orodha ya wafungaji nambari 10 na namba 3 katika ligi kuu ya Zambia akiwa na mabao 13. Moses Phiri ndani ya kikosi cha Simba atakwenda kuchukua nafasi ya Chris Mugalu ambaye anakwenda kumaliza mkataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na mchezaji wa mwisho, mchezaji wa tatu katika orodha hii ya pili ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Victorien Adebayo. Victorien Adebayo ni mchezaji anayecheza winga mshambuliaji. Ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kikubwa sana katika kombe la shirikisho akiwa anaitumikia USGN Gendarmerie ya nchini Niger. Akiwa ni raia wa Niger, Victorien Adebayo, basi taarifa zinasema kwamba Simba wameshakubaliana kila kitu na Victorien Adebayo ambaye yupo kwa mkopo USGN. Simba inamalizia michakato ya mwisho katika klabu ya HB Goke kabla ya mchezaji huyo kuja nchini kwa taratibu zingine za kukamilisha usajili wake, licha ya RS Berkane kuonyesha nia ya kutaka sahihi ya mchezaji huyo, lakini mchezaji Victorien Adebayo ameweza kuvutiwa na kikosi cha Simba kwa jinsi ambavyo walimpokea, jinsi ambavyo walimpenda, yeye mwenyewe pia ameridhia kuja kuichezea klabu hiyo. Kwa hiyo Simba washamalizana na Adebayo, kilichobakia tu ni taratibu za mwisho katika klabu ya HB Koge ya nchini Denmark ambayo ilimsajili na kumtoa kwa mkopo USGN Gendarmerie ya nchini Niger. E bwana, hiyo ndiyo orodha kamili ya wachezaji sita wa kigeni ambao watakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Nenda eneo la comment ka comment. Je, unatamani kuona mchezaji gani wa kwanza akitambulishwa katika kikosi cha Simba? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.